Shalom, shalom, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye siku ya tatu, kwa ambao tumeshaingia tayari kwenye siku ya tatu na ambao mnatazama kwa ajili ya kesho. Basi hii ni maandalizi ya kesho, itakuwa siku ya kuomba nini ama ya kutafakari nini kwenye safari hii yetu ya mfungo wa kuanza mwaka na Bwana. Na kama title inavyosema, kuanza mwaka na Mungu, basi kifungu chetu kimekuwa katika Methali 3 mstari wa 6, japokuwa tafsiri mimi nimetafsiri neno fulani kwa Kiingereza, na wacha nisome kwanza. Inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Sasa ilo eneo la mkiri mimi nimetranslate ama nimetafsiri kutoka kwa Kiingereza ambayo linasema in all your ways acknowledge him and he will direct your path. So katika njia zako mtangulize Mungu. Hivyo ndio nilivyotafsiri kutoka kwa Kiingereza. Natumai vitafanya kazi, natumai vinaendana. Kiswahili kidogo sio kizuri sana, lakini natumai vinaelekeana. Naam, kama title ya mfungo huu wetu huwa unaitwa, ama kipindi hiki chetu huwa kinaitwa kuanza mwaka na Mungu. Tunatamani mwaka huu tuanze naye, tuanze naye, tuanze naye. Na sio mfungo wakati huu, nasema mwaka. Mwaka ni mrefu sana. Hadi Disemba mengi huwa yanafanyika njiani. Hadi Disemba kuna mengi utakutana nayo. Lakini ombi letu ni kwamba Mungu tutangulie, tunatamani kuanza na wewe, tunatamani kuanza na wewe, tunatamani kuanza na wewe. Naam, sasa siku ya leo natamani tutafakari sana, tutafakari sana kuhusu mwaka huu tu. Katika mawazo yetu tuombe Mungu, tumtangulize yeye katika vyote tulivyovipanga. Kuna wengi ambao tumepanga vingi, kuna wengine tumepanga vingi, kuna wengine hatujui mwaka huu tufanye nini, tupitie wapi. Napo mwambie Mungu ya kwamba Mungu, mimi natamani kujua mwaka huu nifanye nini. Japo tunaweza tukaja tukaigusia siku nyingine kwa upana zaidi, lakini kwa wale ambao mna mipango yoyote ambayo mmejipanga kwamba mwaka huu nataka kufanya hii, mwaka huu natamani kufanya hiki, iwe ni cha kimungu, iwe ni cha kibiashara, kifamilia, vyovyote vile, mtangulize Mungu siku ya leo, mwambie Mungu, hii ndio mipango yangu na ningependa Bwana unitangulie, ningependa unielekeze, ningependa uniongoze, ningependa uongoze hatua zangu katika hiki ambacho nimekipanga. Lakini zaidi ya yote kumwomba Mungu kwamba mwaka huu uanze na wewe na tumalize na wewe kama tulivyomaliza mwaka jana. Maana katika safari hii mawimbi tunakutana nayo, lakini ni Mungu atutiaye nguvu kuweza kuvuka bila kuanguka, bila kudhurika, kama mpango wa adui unavyokuwa. Biblia inasema adui yeye alikuja kwa ajili ya kuiba, kuua na kuharibu, na haachi hata siku moja. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba sana ya kwamba atakapokuwa anajaribu tusiishie njiani mwaka huu. Ni hayo tu, niwatakie siku njema na wakati mwema. Tuonane live tena saa 5 pale mtandaoni wa YouTube na Facebook, na ambao mna Instagram yangu nakaribishwa pia. Nitajaribu siku ya leo kuwepo pale live pia. Naam, shalom, muwe na siku njema. Amen.